Wasimamizi wa uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani utakaofanyika Oktoba 13 mwaka huu katika jimbo la Liwale na kwenye kata 37 za Tanzania bara wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria na kanuni za uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mbarouk Salim Mbarouk ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi.
Tume imewateua nyinyi kuwa wasaidizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi au katika ngazi ya majimbo kwa kuzingatia utendaji na uzoefu wenu katika masuala ya uchaguzi. Natumai mtatumia fursa hii pia kubadilishana uzoefu katika kutekeleza jukumu hili lililopo mbele yenu. Pili, kwa kuwa mmeshaanza kutekeleza majukumu yanayohusiana na uchaguzi huu ikiwemo kuteua wagombea, niwapongeze kukamilisha kwa hatua hiyo muhimu katika mchakato wa uchaguzi ambao unaotegemewa katika hiyo tarehe 13 ya Oktoba mwaka huu. Ndugu washiriki, kwa nyakati tofauti Tume imepokea taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria za Taifa za Uchaguzi sura ya 343 alitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za ubunge katika jimbo la Liwale. Aidha, waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambaye kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 alitoa taarifa ya uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 37 kutoka katika halmashauri 27 zilizopo katika mikoa 13 ya Tanzania bara. Kwa mantiki hiyo, kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kikisomwa pamoja na kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria za Uchaguzi Serikali za Mitaa sura 292, ni jukumu la tume kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi wa kujaza nafasi hizo. Pamoja na kuwa tume ndiyo yenye jukumu la kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi, lakini wanaosimamia jukumu hilo kwa karibu zaidi ni nyinyi wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, pamoja na watendaji wa vituo vya kupiga kura ambao kwa ujumla wenu ndio hasa mnaoifanya kazi hii muhimu sana. Kwa kifupi, ndio mnaobeba dhamana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu washiriki, aidha, tarehe 13 Septemba mwaka 2018 uteuzi ulifanyika katika jimbo la Liwale. Jumla ya wagombea 6 waliteuliwa kugombea ubunge katika jimbo hilo, ambapo mgombea mmoja alijitoa baada ya uteuzi huo kukamilika. Vile vile tarehe 21 Septemba mwaka 2018 uteuzi ulifanyika katika kata 37 za Tanzania bara na jumla ya wagombea 56 waliteuliwa kugombea udiwani katika kata hizo.
Jaji Mbarouk amewataka wasimamizi hao kufanya kazi kwa ufanisi, uhuru, uwazi na bila kuegemea upande wowote ili uchaguzi huo ufanyike kwa amani na utulivu. Amesema kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali zinazopaswa kufuatwa na kuzingatiwa, akisisitiza kwamba Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi mzuri wenye ufanisi usio na malalamiko na vurugu.
Ndugu washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua ya taratibu na taratibu mbalimbali za kufuatwa na kuzingatiwa, kwani hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondosha kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Tunakutana hapa kwa muda wa siku 3 ili kwa pamoja tubadilishane uzoefu, kujadili namna ya kufanikisha zoezi la uchaguzi, lakini pia namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Matumaini yangu ni kwamba mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu baada ya kujadiliana kwa pamoja katika mafunzo haya. Pamoja na baadhi yenu kuwa wazoefu katika kuendesha uchaguzi, mhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kwa mazoea, lakini pia kuhakikisha mnazingatia matakwa ya katiba, sheria na kanuni zinazosimamia zoezi la uchaguzi. Ndugu washiriki, hakuna ambaye haelewi madhara ya kutokufuata au kutokuzingatia taratibu za uchaguzi, hasa katika kipindi hiki ambapo chaguzi zetu zinafanyika katika mazingira ambayo yana hamasa kubwa ya kisiasa, kutokuaminiana na wakati mwingine kutawaliwa na mhemko tofauti ambayo tusipozingatia na kufuata taratibu za uchaguzi tutasababisha kesi nyingi za uchaguzi na kuumbukiza serikali katika gharama ambazo zingeweza kuepukwa na kutumika katika huduma za jamii. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa kifungu 89A cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinatoa adhabu kwa mtu yeyote atakayeharibu uchaguzi. Kwa mantiki hiyo, inabidi kuzingatia kifungu hicho cha sheria, kwani nyinyi mmeaminiwa na kuteuliwa katika nafasi zenu kwa sababu mna uzoefu wa kufanya kazi hii. Kitu cha muhimu ni kujiamini na kujitambua. Aidha, kuhakikisha mnayajua vyema maeneo yenu mtakayo au mnayofanyia kazi na kuhakikisha mnatumia vizuri wasaidizi mlionao kwa matokeo bora. Mjue mna jukumu la kuimarisha imani ya wananchi pamoja na wadau wote wa uchaguzi wa tume. Hivyo mfanye kazi kwa ufanisi wa hali ya juu bila kuegemea upande wowote. Kufanya kazi kwa uhuru na kwa uwazi kutasaidia kudumisha amani katika maeneo yenu. Mwisho, niwaombe mzingatie mafunzo mtakayopewa. Pia niwatake wakati wa kutekeleza majukumu yenu mtoe ushirikiano kwa vyama vyote vya siasa ili kuepuka malalamiko yasiyokuwa ya lazima.